Huyu ndugu yetu anasema kwamba babangu alikuwa ni Mkristo, lakini kwa bahati nzuri akasilimu akamuoa mamangu, na baada ya kumuoa mamangu nikazaliwa mimi msichana, na baada ya kuzaliwa mimi ndani ya maisha baadaye baba akaja akarudi katika Ukristo na akaritadi, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo msichana anasema mimi wakati wa kuolewa aliyotoa idhni yangu ni mjombangu. Je, ndoa yangu iko sahihi ama haiko sahihi? Tungependa kumweleza ndugu yetu huyu kwamba msichana anapokosa walii wake, basi mwenye kumwozesha ni kadhi, kama tulivyoambiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, as-sultanu waliyu man la waliya lah. Sultani wa Kiislamu, hakim ama kadhi wa Kiislamu ni walii wa mwanamke ambaye kwamba hana walii, ambapo katika mawalii ambao wanaweza kutoa idhni ya msichana hakuna mjomba, kwa sababu mjomba ametokamana na mama na mama mwenyewe hana idhni ya msichana wake. Bila shaka itakuwa imefahamika namna hiyo. Kwa hiyo wenye kutoa idhni ya msichana ni baba na babu na kwenda juu wakiwepo. Ikiwa baba hayuko na usuli wake wote hawapo, mwenye kutoa idhni, ikiwa mwanamke anayetaka kuolewa ana watoto, basi wanaotoa idhni ya mama wakati wa kuolewa ni watoto wake. Lakini ikiwa ni msichana bado hajazaa, ikiwa baba hayuko, mwenye kutoa idhni ni ndugu zake ambao kwamba ni mashaqiq. Shaqiq ni ndugu ambaye kwamba ni ndugu yako kwa baba na kwa mama, manake mmetoka tumbo moja kwa baba moja. Ikiwa huna ndugu ambaye kwamba ametoka tumbo moja na baba moja, basi ni ndugu yako wa upande wa baba, yani baba yenu ni mmoja lakini mama zenu ni tofauti. Lakini ndugu ambaye kwamba ni ndugu yako kwa mama, mama yenu ni mmoja, baba yenu ni tofauti, huyu hana wilaya. Kwa hiyo ndugu yako wa baba na mama, tumbo moja, baba moja, mama moja, huyu ndiye anayeweza kutolea idhni wakati inapokuwa baba hayuko na babu hayuko. Taib, inapofikia hali ya kuwa wewe hata ndugu pia huna ndugu wa baba na mama wala huna ndugu wa baba, mwenye kukutolea idhni ni ammi yako. Ammi yako ni ndugu yake babako. Ammi yako ni ndugu yake babako. Kwa hiyo ammi ndiye anayetoa idhni yako wanapokosekaniwa wale ambao kwamba ni wa mbele. Lakini ikiwa idhni yako ilitolewa na mjombako, ni kumaanisha kwamba kwa wanazuoni wanaotegemea kuwa ndoa haiswihi isipokuwa kwa walii, ni kwamba ndoa yako haikuswihi, ilikuwa ni batil. Kwa maana hiyo, ndugu yangu, nataraji ukisikiliza mazungumzo haya, lau utaweza kurejelea nikaha yako itakuwa ni jambo zuri, na ikiwa umeolewa tangu hapo nyuma kwa idhni ya huyo mjomba na umezaa watoto, watoto wako safi na nasaba ni ya baba aliyekuoa, isipokuwa hapo kulikuwa na shubha ambayo kwamba haikuwa katika mkono wako wala haikuwa katika mkono wa mjombako wala wa mamako, kwa sababu ni jambo mmelifanya na zaidi yake ni kutokufahamu sheria na kutokujua. Kwa hiyo ikiwa watoto wamezaliwa, watoto wako safi na nasaba ni ya baba aliyekuoa, isipokuwa kutoka sasa utakapojua ni vizuri zaidi kurejelea nikaha yako. Tafuta walii katika hawa ambao kwamba tumewataja kama wako, tafuta mmoja aitishe mtu ambaye kwamba ima ni ustadhi ama ni mwalimu aweza kuozesha, ama hata ndugu yako mwenyewe, ama huyo wali kama aweza kuozesha yeye mwenyewe, uitishe mashahidi wawili, muregelee ndoa na maisha yenu yaweze kuendelea. Hivyo ndivyo sheria inavyosema. Wallahu wa rasuluhu a'lam.